Moja kati ya taarifa ambazo zina trend sana huko mitandaoni bwana ni pamoja na taarifa ya Marioo pamoja na mpenzi wake Paula Kajala, kwa sababu bwana sasa hivi mambo yao yamekuwa yako moto sana na yamezidi kuwa magumu kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu sasa hivi unaambiwa Paula Kajala hataki kusikia la mtu yoyote, hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Sasa hivi bwana anachotaka yeye ni kuachana na Marioo. Sasa ni kwa nini inatokea hivi ama ni kitu gani ambacho kinafanya mambo haya sasa hivi yamezidi kuwa moto sana mitandaoni? Taarifa ziko nyingi na kila mtu anaongea la kwake, kwa sababu tunajua bwana, kila kunapotokea mambo kama haya, basi watu wanakuwa ni wengi na wambea wanakuwa kibao, wakizusha ama wakiongopa maneno ambayo wao wenyewe wanaona ni sahihi katika vichwa vyao. Sasa niko hapa kusogezea chanzo na mambo yote ambayo yaliyotokea mpaka kufikia stage hii katika kesi hii ya Marioo pamoja na Paula Kajala. Lakini kabla sijakusanua ama kukwambia ni kitu gani ambacho kilitokea ama ni kipi ambacho kinaendelea, kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunajua bwana kwamba kwa chanzo cha haya yote bwana, ama chanzo cha maugomvi ya Paula na Marioo bwana ni sababu ya Paula kufumania simu ya Marioo baada ya kuishika na kukuta SMS za wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo iko kitu bwana Paula Kajala kilimkwaza ama kilimkera, ikafikia stage mpaka akaamua kuongea ama akaamua kutaka kumwagana na Marioo. Lakini inasemekana bwana za chini chini kwamba kuna mtu ama yupo mtu ambaye anashinikiza Paula Kajala aachane na Marioo, na huyo mtu bwana inasemekana ni Rayvanny, kwa sababu Rayvanny na Paula bwana before walikuwa na mahusiano, na iko kitu bwana sisi sote tunatambua ama tunajua. Kwa hiyo inasemekana kuna 90% Rayvanny akawa anashinikiza ama anamshawishi Paula aweze kuondoka kwa Marioo ili mradi aweze kurudiana na yeye. Sasa haya mambo kama yatakuwa yako serious bwana, huenda tukaona beef kubwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Marioo, kwa sababu hawa ni wasanii wakubwa na vile vile walishawahi kuimba pamoja, na tunaweza tukasema hawa bado ni marafiki mpaka hivi sasa. Lakini kitu ambacho anakifanya Rayvanny System bwana inaonekana kama vile ni uvunjifu wa adabu ama kuto kumheshimu Marioo, kwa sababu yeye kitendo cha kumshinikiza Paula achana Marioo ili arudiane na yeye kiukweli sio kitendo kizuri. So kama mambo yatakuwa yako hivyo sasa hivi, of course Rayvanny atakuwa anakosea. So dondosha comment yako hapo chini na useme Rayvanny anachokifanya je, ni kitu sahihi ama anakosea, na yapi maoni yako juu ya sakata hili? Nikukumbushe tu bwana kwamba kwa hii ni Umbea Time. Kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha wewe na wewe uko hapa kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinazotokea huko mitandaoni na entertainment zote ambazo zinazidi kutrend huko mitandaoni. Have a good day, see you till next time.